Sababu kutoka 2013 wakati umeingia ukiwa deputy president, wewe umeelewa Meru nje na ndani, na sisi tunakushukuru sababu shida zetu zote unazielewa. Na kwa hivyo tukiwa hapa rais, kuna katelo moja inaitwa Nakanda. Nakanda ndio watu ambao wametusumbua pia kwa biashara ya miraa, sababu mpaka leo wanasema miraa ni dawa ya kulevya. Na nikiwa seneti pale nimeleta sheria ya kutoa miraa katika Nakanda, na sisi tumeshukuru ile kazi yake. Sisi tutaungana na yeye tukiwa viongozi wa Meru. Kuna wakulima hapa na viongozi wa biashara. Tu nitakuomba sasa, wale viongozi lazima tutakuwa na mkutano na naibu wa rais, viongozi wa miraa, viongozi wa wafanyikazi wa miraa, tutaweka mkutano in the next 2 weeks na naibu rais, ndio tumueleze kinagaubaga ile shinda iko katika biashara ya miraa, na ndio tuweze kuelewana na kusonga mbele. Rais, ya mwisho, kuna ile mbeloti yetu tunakukumbusha kila wakati ya mpaka ya Isiolo huko Samburu, kutoka Igembe North kwenda huko Igembe Central kwenda huko juu. Hiyo rais, umefanya kazi mingi sana na tunakushukuru. Tunashukuru pia Profesa Kindiki, naibu wako, wakati alikuwa waziri alisaidia sana pale ndio tumalizane na wale wakora wa ng'ombe. Lakini rais, tunakuomba kabisa, kama ni jeshi utaleta hapo, bado watu wanatusumbua. Kama ni jeshi utaleta ukiwa amri jeshi mkuu, tuletee National Security Council ikubali kufanyiwa operation pale kabisa hiyo mpaka, ndio tuweze kumaliza hiyo ukora na ndio tuweze kuendelea vizuri. Niambie constituencies zingine zetu zile rais hatafika leo. Rais ako na mpango ya kutembea kila constituency ya Meru mahali hatafika leo, sio mwisho ya safari. Atakuja na rais, nataka kuhakikishia ingine ya mwisho. Sisi sio wajinga tukiwa wa Meru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Sisi tutakuunga mkono vile tulikuunga 2017, 2022 na 2027 pia. Tuko hapo ndani, hakuna mtu atatusumbua sisi na kutuletea fitina. Asanteni sana watu wetu, Ibwega, Murungu abutharime sana. Asanteni sana.
Haya, acha nimuite mtu wa kona hii anaitwa John Paul Mwirigi, mbunge wetu wa hapa Igembe South.
Thank you. Maua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Munamkaribisha rais hapa. Si ndio tulitembea na yeye hapa kipindi kilichopita mara 10? Na ndio maana ametukumbuka leo hii na akatuletea maendeleo kwa wingi. Na ndio maana niliwaambia mimi ile njia ambayo hutembea, natembea njia ya mwananchi, ile ambayo mwananchi ataweza kufaidika. Sio njia ya mtu ambaye ni binafsi na mtu ambaye anajipenda yeye mwenyewe. Nakumbuka wakati ambapo tulitembea huku na Rais William, tulitembea hapa tukaweza kuwapa manifesto ya ile kazi ambayo tutaifanya. Hatukusema ya kwamba tukiingia kwa kazi tunaenda kufanya upinzani. Tulisema tunaenda kufanya kazi ili mwananchi aweze kufaidika kwa kazi. Na ndio maana leo hii rais ameweza kufika hapa kuonyesha kimatendo ile kazi ambayo ameweza kuifanya katika Maua hii. Na nikuambie Rais William Ruto, hapa Igembe South sisi tunakushukuru sana, sababu kuna kazi nyingi ambazo umezifanya kwa hiyo miaka miwili ambayo tumekaa katika hii kazi. Pale Maua Girls mpaka pale Basin umeweza kutuwekea tarmac hapa Maua na ikakamilika, na wakina mama wanafaidika na hiyo barabara. Pale Annex, Mheshimiwa Rais, ulitupatia pesa na tukaweka lami na hiyo barabara inatumika, Rais. Pale Adhero tulienda hapo tukatengeneza market na saizi na kungoja tuende tukaifungue, Rais. Huyu deputy president wako Mheshimiwa Kithure Kindiki, wakati alikuwa interior minister, uliweza kumuinstruct aweze kutupatia 2 sub counties hapa Igembe, akaweza kutupatia sub county 2 na ukaauthorize ziweze kupewa pesa, na saizi zimejengwa. Ni hapa tu hatujamaliza, lakini pia hiyo kama vile ambavyo uliweza kuniambia ya kwamba hizo hela ambazo zimebaki za kujenga Maua sub county headquarters, pia hiyo nayo tunaimaliza. Kumaanisha rais wetu ni mchapakazi. Ni mchapakazi ama si mchapakazi?
Kuna watu wengine walikuwa wanadhani wakiingia katika kazi ya uongozi wanaenda kulala kule Nairobi, hakuna kufanyia mwananchi kazi. Hapa tumeweza kuzindua ile market ambayo niliweza kukuja hapa nikawaambia rais ameweza kutupa pesa, na Rais William Ruto aliweza kuniambia, Mheshimiwa John Paul, hapa Maua, wananchi wa Maua ni wachapakazi, na kwa hivyo sitawajengea soko ndogo, nitaweza kuwaongeza another floor, na ndio maana mnaona ile soko inaanza na ni soko nzuri ambayo itasaidia wananchi wa hapa. Rais, mimi nashukuru sana sababu ya mambo ya university hiyo umeweza kutatua, umeweza kututatulia mambo ya Maua Stadium. Nakumbuka wakati ambapo nilifika kwako nilikueleza mambo ya hawa vijana na hiyo ukaweza kutusaidia. Ile Huduma Center ambayo tumetoka kuzindua pale Rais, ile Huduma Center itaweza kuwa ina serve sub county 6 hapa Igembe. Na nikwambie Rais, sisi tuko nyuma yako, hatutatishwa na mtu yoyote ambaye anajifanya ni yeye anajua hao watu. Kabla ya nimjue mimi, nilikuwa nimekujua na ni wewe uliniweza kuniambia yule mtu ni nani. Na kwa hivyo mimi niko hapo kuhakikisha tumefanya kazi na wewe. Rais, kuna kitu tu ama kuna vitu viwili tu ningetaka kuomba kutoka kwako. Rais, pale Kemongoro, unakumbuka tulienda Ndherone tukafanya mkutano pale. Na wakati ambapo tulifanya mkutano pale, uliona wale ni watu wachapakazi na watu ambao ni wakulima. Na huko chini ndiko kuna wapatia hawa chakula. Rais, tafadhali nipe angalau kilomita chache za kufanya kule hapo Kemongoro, Ndherone, Kilili mpaka Kisimani na pia hadhi Antoamuo mpaka Kiegoi, ili hao watu waweze kufaidika. Na ya mwisho, sababu umeyatenda mengi. Hapa Maua tuko na walimu, na hao walimu ni wachapa kazi na wako katika municipality ya Maua. Na hii municipality ya Maua iko na shule 18. Na hizi shule 18, zile allowances ambazo wanapata za municipality ni shule 3 tu ambazo zinapata. Weza kutusaidia pia hizi zingine shule 15 ziweze kupata hiyo allowance ya hardship, ili pia wao wakisaidia watoto wetu waweze kusaidika zaidi. Na tunashukuru sana sababu umeajiri walimu zaidi sasa ya 80,000 wale ambao wanatusaidia hapa. Na niambie watu ambao wakati huu wanasema hakuna kazi ambayo inafanyika, mkuje hapa Maua, mkuje hapa Igembe South, muone ile kazi ambayo rais wetu William Ruto ameweza kuifanya. Mumeona kazi ama hamjaona watu wangu wa Igembe South? Ibone tangu ya Rais William Ruto. Ibone tangu ya Rais William Ruto. Imbone na njara bravo ne tangu ya Rais William Ruto. Rais, hapa Igembe South tuko na KMTC. Wakati ambapo nilianza hii KMTC walikuwa wanaona ni kama ni shule ya hapa. Wewe ulikuja hapa last year ukaweza kutuinulia ile shule, ukatupatia school bus na niliileta hapa ya kusaidia wanafunzi wa pale. Na pia saa hizi umeweza kuadvertise hostels pale Maua KMTC ambazo zitajengwa pale kusaidia hawa watoto. Nikwambie Kindani Technical Training Institute ulinipatia milioni 10 na nikaongeza yangu milioni 10. Mwaka huu mwezi wa 9 tunaenda kufungua ile shule, na nimewaambia hawa, wewe mwenyewe mwaka huu uliniambia ni lazima ile TTI ya Kindani imaliziwe, watoto wasome wawe na skills, sababu hiyo ndio kazi ambayo nataka kusaidia na wao vijana wetu, ili wasije wakandanganywa na wale watu wengine ya kwamba wanaweza kuwafuata wapate kitu kule, lakini mtu anaweza kutumia skeli yake kupata kitu. Asante sana Rais, nitazidi kukuunga mkono, iwe mvua iwe njua, mimi niko hapo kuhakikisha ya kwamba tumefanyia hii taifa kazi. Asante sana Rais wetu.
Haya, huyo kijana anatosha ama hatoshi jameni? Huyo John Paul anatosha. Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa John Paul, hii Huduma Center tumeanzisha hapa leo, ndani ya miezi 5 itakuwa imekamilika. Vijana wa hapa watafanya kazi pale. Vile vile mimi nataka niongee na vijana wa hapa Meru, vijana wa Maua 4. Huyu John Paul na wabunge wowote wa taifa letu la Kenya, nimewaambia na tumewapatia pesa ya kujenga ICT hub. Kila hub kushirikiana na kampuni na vijana wafanyikazi, vijana wenye nidhamu wa Kenya wanaweza hawa vijana waongezeke. Wakati tutajenga ICT hub hapa, huyu John Paul ajenge, mimi nitaweka internet na huyu mheshimiwa Kabogo pale tutaweka stima na pale tutaweka waalimu ambao watawafundisha hawa vijana kazi ya mkono. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo barua? Tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi duniani ili vijana wa Kenya wale wako na ujuzi, wale wametoka TVET, wale wametoka university waweze kupata ajira Marekani, Ujerumani, Ufaransa, UAE, Dubai na sehemu zingine. Mimi nawauliza vijana wetu hapa, tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa mjengo kuna kazi, kwa walimu kuna kazi, kwa digital jobs kuna kazi, kwa agro processing kuna kazi. Hiyo kazi zote